Tarehe 12 Disemba mwaka 2018 serikali ilisaini mkataba na mkandarasi Arab Contractor Osman A. Osman wenye thamani ya shilingi trilioni 6.5. Naomba nirudie hapo. Mkataba uliosainiwa ujenzi wa bwawa la umeme kule Rufiji ni wenye thamani ya shilingi za Tanzania trilioni 6.558 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji wa mto Rufiji wenye uwezo wa kuzalisha megawatts 2115. Naomba eneo hili kidogo nilitofautishe au labda kuwaelezea vizuri. Kwa mkupuo mmoja mradi huu ukikamilika utazalisha hizo megawatts 2115, lakini kwa sasa hivi tulivyo hivi, nchi hii ina megawatts zipatazo 1600 tu, 1602 peke yake hivi tunavyoongea, kutoka vyanzo vyote tulivyo navyo, gesi na mwingine uliopo mabwawa ya Mtera, Nyumba ya Mungu, yote ukiunganisha tuna megawatts 1602. Lakini sasa kwa mradi huu peke yake kishakamilika, labda tuseme kesho, unaiongezea hiyo megawatts 2115. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana wa aina yake. Mradi huu wa kihistoria utagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%, ambapo utajengwa kwa muda wa miezi 36 na kusimamiwa na kampuni tanzu ya TANROADS inaitwa TECU. Hawa ni kampuni ya kihandisi, kwa niaba ya serikali watasimamia kazi hii. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, hivyo leo ni siku ya kihistoria kwa nchi yetu tangu ilivyopata uhuru mwaka 1961, ambapo serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaanza kutekeleza wazo la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la miaka ya 1970 la kujenga mradi wa kufua umeme wa maji kwenye maporomoko ya maji ya mto Rufiji. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, kufuatia uamuzi wa serikali wa kujenga mradi huu kwa kutumia fedha zake yenyewe, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamkabidhi mkandarasi hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 688.651. Hivi baada ya kusoma hapa na baadaye kwenye tukio letu tutamkabidhi hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 688 kama malipo ya awali, kwa maana ya advance payment, sawa na 70% ya 15% ya gharama zote za mradi kwa ajili ya kuanza mara moja kazi za ujenzi wa mradi wa umeme wa maji wa mto Rufiji. Naomba pia kwenye hili iwe ni habari pia kuwa kiasi kikubwa kama hiki kulipa kama malipo ya awali kwenye mradi wowote nchi hii ni kwa mara ya kwanza. Kiasi hiki ni kikubwa sana, bilioni 688, almost karibia bilioni 700 kwa mkupuo mmoja. Serikali imeliweza jambo hili kwa kutumia hela zake yenyewe. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na kiasi hiki cha malipo ya awali ni kikubwa sana. Tumeshuhudia miradi mingi serikalini humu, advance payment mingi ni chini ya bilioni 50 au chini ya bilioni 100. Hapo unaongelea bilioni 688 na serikali imeweza kuzilipa kwa mkupuo mmoja.